Kwanza kocha amekuja ni mgeni ni kweli, lakini ni kocha ambaye ni mzoefu wa soka la Afrika, lakini kocha ambaye pia amekuta benchi la ufundi liko vile vile, kwa hiyo limekuwa na mwendelezo kuondoka kocha mkuu aliondoka, lakini pia imeongezeka pia mtu mmoja anafanya analysis ya mechi hiyo, tumemchukua toka timu ya taifa ya Zimbabwe. Lakini la muhimu kuliko vyote, kocha pia amekuta quality players. Unajua pia pamoja na mbinu zako nyingi, kama huna wachezaji sahihi kwa kufanya hiyo kazi, unaweza ukapata shida sana. Kwa hiyo ni combination ya vitu vyote hivyo, lakini pia amekuta na uongozi ambao pia una uzoefu wa soka la Afrika. Kwa hiyo vitu vyote hivyo ndio vimechangia timu kufanya vizuri. Na kuna watu walikuwa wanabeza ile Super Cup kwamba Super Cup ya nini na nini, kama unakumbuka kwenye magrupu kwa ya WhatsApp ya nini, ile Super Cup ilikuwa ufunguo wa Simba kwenye hii mashindano, kwa sababu kocha alipata muda wa kuangalia timu yake. Lakini pia Simba ilipumzisha wachezaji wote wa kikosi cha kwanza baada ya ligi kusimama kwa ajili ya Mapinduzi, hawakushiriki Mapinduzi. Sasa walikuwa wako out of tournament, kwa mashindano ya CHAN yanaendelea, hakuna ligi. Kwa hiyo zile mechi za Super Cup zilisaidia pia kuwarejesha fomu ya wachezaji wa Simba haraka sana na kupata mechi ambazo ziliwapa uzoefu wa kutosha, ziliwapa pia nguvu ya kutosha, na kocha aliangalia timu vizuri, akaangalia mapungufu yake na akaweza kujua anaanzia wapi anakwenda wapi. Kwa hiyo huu ni ubunifu wa uongozi wa klabu ya Simba ambao watu hawakuelewa maana yake nini, lakini hii yote ndio imekuja kufanya kwamba ndani ya muda mfupi kocha ameielewa timu na wachezaji wamemuelewa kocha.
Magori, tutazame namna ambavyo Al Ahly wamefanikiwa katika soka la Afrika. Wamefanya uwekezaji mkubwa sana. Usajili wao ni mkubwa, bajeti yao ni kubwa sana. Kama hivi leo Simba ambayo bajeti yake ni ya kawaida penginepo, mnaweza kumfunga Al Ahly ambao wamefanya uwekezaji mkubwa sana. Kwa nini sasa msijiongeze zaidi na kwenda mbali kufanya uwekezaji mpana? Pengine tunaweza tukawashuhudia mkiwa mabingwa wa michuano hii ya Afrika mara kibao tu, ama hata hivi hivi mnaweza mkaenda na mkafanikiwa kuchukua ubingwa.
Ili uwekeze kama Ahly lazima uwe na pesa, uwe na resources. Sasa resources hizo lazima zitafutwe, na ndio maana Simba si imeenda kwenye uwekezaji. Kuna watu wengi wanabeza, sijui Mo, sijui kafanya vitu gani. Ukiangalia tu unacheka tu, wanaobeza wenyewe hawajui mbele wala nyuma. Mpira ni uwekezaji, na hata huu uwekezaji wa Mo bado hautoshi ili kuweza kucompete in Africa. Ukiangalia bajeti ya Ahly, Simba haingii hata mara ngapi. Kwa hiyo wao wanaweza leo tu wakaamua window kubwa, wanaondoa wachezaji watatu, wanaleta wachezaji wanne hodari zaidi ya hao walionao, ni kwa sababu wana pesa. Na Simba nayo lazima ifikie mahali iweze kuongeza bajeti yake ili tuweze kupata wachezaji wengine hodari zaidi, na pia kocha ambaye pia ni hodari zaidi, benchi la ufundi na vifaa vya mazoezi. Of course Simba sasa hivi katika vilabu vya Tanzania vifaa vingi sana vya mazoezi, na ukiangalia hata investment ya kuja kwenye goalkeeper coach ambaye tumemtoa Brazil, alikuwa anafundisha timu moja pale South Africa, ni kocha magolikipa mahiri sana. Sasa yote hii ni uwekezaji ambao unahitaji fedha. Kwa hiyo ili uweze kucompete at a higher level lazima uwekeze, na kuna vifaa vingi sana vya kuweza. Inatakiwa tuwe na recovery center, inatakiwa tuwe na vitu vingi sana pale ambavyo vitafanya wachezaji waweze kucheza kwa kiwango cha hali ya juu zaidi ya hivi wanavyocheza sasa hivi.
Sasa Magori, baada ya ushindi wa jana dhidi ya Al Ahly, kuna mechi ya mwisho ya Al Merreikh kule nyumbani kwao. Baada ya kucheza na Al Merreikh, basi watawafata tena huku nyumbani. Kila mmoja amekuwa akizungumza lake. Baada ya michezo ya hapa na Simba mnaongoza kwa alama 6, tutegemee kitu gani hasa michezo inayofuata baada ya mechi hapo jana?
Baada ya hizi mechi mbili za back to back tutakuwa tumeshapata sura kamili nani anakwenda nani anabaki, kwa sababu Ahly anawafuata Vita Kongo, Simba anawafuata Merreikh Khartoum. Mechi kwa upande wa Simba ni mechi ngumu kwa sababu najua Merreikh wataenda kila na kupona, kwa sababu wanajua wakipoteza, wakidondosha pointi pale inakuwa hawana tena nafasi ya kwenda hatua ya makundi, kwa sababu watakuwa wana away mechi mbili ambazo zitakuwa ni za Tanzania na Kongo ambazo zote ni ngumu sana. Kwa hiyo najua watakwenda kupigana kwa hali na mali ili Waweze angalau kupata chochote ili wabakie kwenye mbio za kuingia robo finali. Kwa hiyo ni mechi ngumu ambayo Simba hawataki kuchukulia chochote, kwa sababu kuna watu tayari kwenye akili zao washaingia, kwa sababu maadamu tumemfunga Ahly hapa basi tumeshaingia. Hapana, unaingia quarter finals kwa wingi wa points. Kumfunga Ahly ni pointi 3, kama vile kumfunga Mereki ni pointi 3. Ukizipoteza pointi 3 za Mereki ni sawa sawa tumepoteza pointi 3 za Al Ahly. Kwa hiyo ni mechi ngumu. Mechi ya away itakuwa na mbinu nyingi za ndani ya uwanja, nje ya uwanja. Kwa hiyo inatakiwa Simba ipate Mereki kwa tahadhari zote kama ilivyofanya Kongo. Wasiende kwa sababu wamefunga Al Ahly timu bora, basi watapata ushindi kirahisi. Kila mechi ni tofauti, kila mechi na mazingira tofauti, na hakuna mechi ya away iliyo rahisi hata siku moja katika ardhi ya Afrika. Mechi zote za away, hata kama unacheza timu ambayo sio nzuri, huwa ni mechi ngumu ngumu ngumu.
Na hilo ndilo jambo la msingi sana ambalo linatufanya kuwa makini sana tunapokwenda kukutana na Simba.
They played very well, very organized. Shows the work from the coach, from the coach
Walicheza vizuri sana, walijipanga vizuri, na hiyo inaonyesha kazi nzuri inayofanywa na benchi la ufundi.
department. But also the Simba
Ni timu inayofurahia kucheza. Kwa hiyo tunapaswa kuwa na tahadhari kubwa tunapocheza na timu inayofurahia kucheza mpira, kwani inapopata kasi ya mchezo inakuwa timu ngumu kufungika.
that plays and they like also play. They are happy team.
Simba ina wachezaji wazuri wa kigeni kama Luis, ni mchezaji mzuri sana niliyemsajili kutoka Msumbiji.
So we got a very good team. For myself, a good choice. Luis, very good player.
Cleotas anafurahia kucheza, ni mchezaji niliyekutana naye akiwa Zesco ya Zambia.
I signed him from Mozambique. Play
Mchezaji anayevaa jezi namba 7, namba 14 ni mchezaji wa daraja la juu kabisa, lakini pia kiungo Mzambia.
happy player. Played against Zesco. Good player. Striker.
Tunajua tuna wachezaji wazuri, tunaenda kukutana dhidi ya timu nzuri.
So we know what we have. Very, very good team. The Zambian also number midfielder. We know we have a good player against a good team.
Naam, huyo ni Pitso Mosimane, eh?
Naam.
Kocha anayeinoa timu ya Ahly, kocha akieleza mikakati yake kuelekea mechi ya hapo kesho dhidi ya Simba. Mmemsikia kocha?
Hakika.
Yes, nimemsikia Maulidi, na moja kati ya kitu kizuri kutoka kwa Pitso Mosimane ni jinsi ambavyo ameweza kufanya press conference na wanahabari akizungumza katika kauli za kiweledi zaidi.
Ndio, ndio.
Ukitizama ni kama vile anavisha kiremba cha ukoka timu ya Simba, namna ambavyo anavyoisifia, namna ambavyo anavyojaribu kuwazungumzia wachezaji ambao yeye binafsi anawafahamu.
Kilemba cha ukoka manake vipi? Haistahili sifa hizo labda
Ya, wanastahili, lakini ni kitu ambacho Simba watakiwi,
utegemei kutoka kwa mwalimu wa timu pinzani kutolewa kauli kama hiyo pia.
na ndio maana awali nikasema kwamba amezungumza katika sura ya kiuweledi.
Ndio.
Unajua hapayuki, anazungumza Simba ya ndio vitu ambavyo
Ameiheshimu Simba.
Kauli ya nidhamu.
tunapenda ya nidhamu, ndio vitu ambavyo vinafundishwa hata katika coaching. Kwa maana ya kocha unatakiwa ujue namna gani ambavyo unazungumza mbele ya wanahabari, lakini kauli kama hizi hazitakiwi kuingia katika vichwa vya wachezaji wa Simba na kujiona wao kwamba ni bora zaidi, au kile ambacho walichokifanya kule dhidi ya AS Vita ni kitu ambacho kimepelekea hata Ahly kuwaona kwamba wao ni watu ambao wako bora sana, lakini wanachotakiwa kwenda kesho kuwa na umakini wa hali ya juu, kwa sababu hawa ni watu ambao wanajua kucheza na akili.
Ndio.
Wenyewe Waingereza wanaita minds games. Kwa hiyo ni vitu ambavyo huwa vinajitokeza katika mazingira kama haya. Kwa hiyo Pitso amezungumza vizuri, kwa sababu anaeleza pia jinsi gani ambavyo anawafahamu Simba. Nafikiri kwa Simba wanatakiwa wafahamu wanakwenda kukutana na timu moja ngumu sana barani Afrika, lakini wanakwenda kukutana na kocha mmoja ambaye ana mafanikio makubwa sana katika michezo ya klabu barani Afrika, kwa sababu Pitso si mwalimu mwoga. Huyu ndiye mtu ambaye aliweza kuwasambaratisha Ahly mpaka leo hii umeweza kuwaona kwamba wameamua kufanya naye kazi, si jambo dogo. Ukiona Mwarabu anaamua kuchukua kocha kutoka kusini mwa jangwa la Sahara, ujue ana kitu kikubwa sana, kwa sababu leo hii ameliteka soka lote la Afrika Kaskazini, kwa sababu ushindani wake na Wydad Casablanca, licha ya chuki za watu.